Okay, tuko na mwanadada Zuchu mwenye boyfriend wake mwenye six pack mjini.
Ndio. Boyfriend mpenda midoli.
Mpenda midoli. Mwenye
Mpenda ina.
mpenda ina, lakini pia kama ana rangi ya
Mpenda ina.
Maji ya kunde.
Maji ya kunde.
tushamjua na tunamjua.
Na ni mwana mazoezi.
Unajua katika maisha hakuna kitu kizuri kama nafsi yako ilizike.
Ndio.
Uwe na mtu ambaye wewe unampenda. Nimetoka nje, kuna kitu nilikwenda kukiangalia kwa undani kabisa. Narudi nacho, narudi kabla sijaonyesha Watanzania. Zuchu, unatoka na Diamond, yani inamaanisha mpenzi wako Diamond, kabla sijaonyesha Watanzania.
Na kuna jambo zito linakuja.
Linakuja. Narudia tena swali ambalo ulishaulizwa na Dida. Simu hii hapa.
Jambo zito. Watalijua hiyo tarehe 14 kama linakuja, siwezi kuliweka wazi sana hapa saizi.
Mpenzi wako Diamond.
Hapana.
Kweli? Mimi na posti huku.
Hapana. Tuone.
Nikuonyeshe. Mimi na posti.
Naomba nione basi.
Unatoka na Diamond, utoki na Diamond?
Hapana, tutoke.
No comment.
Au basi niseme no comment.
Na vipi kuhusu kuchumbiwa?
Sasa unajua process ya uchumba mara nyingi inafanyika kutoka kwa mwanamume kwenda kwa mzazi.
Lakini taarifa hiyo ulipewa kama kuna ugeni unakuja nyumbani?
Yeah, lakini sio kwamba eti ndo najua kama nachumbiwa hivyo. Hizo
Lakini walikuja wazee kutoka upande wa Diamond.
wazazi wangu mimi na wazazi wa Diamond wanazungumza ndio, lakini specifically iko siwezi kusema kwamba wamesema hivyo ya.
Juzi Uncle Shamte, Ricardo Momo na wazee wengine walitoka Kigoma. Tulikuwa dukani Sinza. Wakati wanatoka kwenu walipitia pale dukani kwa Esma Sinza.
Sasa mimi sikai nyumbani.
Walipeleka barua kwa mama Bi Khadija kabla hajasafiri kwenda Mombasa. Lina ukweli hili?
Mama Uncle Shamte kaenda nyumbani.
We
Basi sasa nataka kufanya nini tena?
Lakini kama nimeenda kuchumbiwa hiyo ndo unaniambia wewe sasa hivi.
Uncle Shamte kaenda?
Nyumbani ya.
si watu wazima, si watu
Wewe
Ha?
wazima jamani, eh?
unahisi Zuchu Uncle Shamte kama kweli akwenda kukuchumbia, alienda kufanya nini?
Watu wazima wale sijajua, labda wana mazungumzo mengine ambayo mimi sitaki kuyajua.
Lakini unamuonaje Diamond, eh?
Ni mwanamume mzuri, he's a good man hivyo.
Anajua kulea, kuhudumia.
Successful.
Anakea eh?
Se, ana mapenzi.
Obviously.
Anapenda kula nini Diamond?
Diamond anapenda kula nini?
Anapenda kula nini?
Nachokijua kwa haraka haraka kama msanii, ndizi. Anapenda sana ndizi mbivu.
Kama msanii anajua hadi chakula cha bosi.
Cha bosi ndizi mbivu.
Tunaenda tunaziona.
Ndizi mbivu.
Se.
Ushawahi kupata bahati ya kumpikia hata siku moja?
Japo hata kwa mchana.
Yeah.
Ilikuwa nyumbani kwake ama alikuja kwa?
Yeah, nyumbani kwake.
Ah, basi.
Basi. Zuchu, video hii hapa.
Urarure. Ah, jamani.
Hii hapa.
Nione.
Hii hapa video.
Sasa hapo unaonaje kama yule ni mimi?
Sasa siwe umbea tena naulizwa.
Zuchu si unaonekana Zuchu hapo jamani, umejificha kwa huko kidogo kwa sababu kimwili chako kidogodogo.
Si unaonekana kabisa. Tena na kibusu kabisa cha Tom and Jerry kampiga.
Ha!
Ndio hiyo siku ya dina hiyo.
Wewe tujeni hapa.
Kwenda dina na bosi si kitu cha kawaida. Na sikuwa peke yangu.
Ameshampikia ndizi, anajua bwana anakula ndizi.
Lakini ni wewe.
Yeah, ni mimi.
Ni wewe. Sasa nini
Ilikuwa
Una kazi.
tena hapo?
hoteli gani ba?
Tulienda Hayat, kulikuwa kuna dina, kwa tukaenda kula.
Alikuandalia dina kama ile alomwandaliaga Tanasha.
Na okay. Na mlikuwa kwenye hiyo dina mlikuwa wangapi?
Kaandaliwa Zuchu.
Mimi na yeye na bodyguards.
Haya.
Ah, wawili tu yani inaitwa dinner for two kama sijakosea.
Wawili tu. Chawa huko.
Sasa si bosi wangu kuna shida gani?
Ah, haina shida, haina shida.
Hiyo inaitwa chawa hajabebwa. Haina shida.
Haina tatizo.
Sasa Zuchu, unasikizaga nyimbo za Diamond kila mara kwa mara sana eh?
Sana.
Labda leo unaweza kabla hatujaendelea na vingine tupige nyimbo gani ya Diamond Platnumz
Okay, nyimbo ninayoipenda kwa sasa hivi. Sio niseme ya sasa hivi au ya kila siku.
yoyote tu ambayo wewe kila siku mkiwaga labda pamoja
Yoyote.
Baba mnasikizaga na ni
mnasikilizaga.
Kama DJ labda anayo Chanda Chemo. Chanda Chemo nayo?
Itakuwepo tu, ndio mnasikilizaga
Itakuwepo.
Chanda chema hii.
wenyewe mkaga.
No, hiyo ndo favorite yangu mimi.
Chanda chema inahusu nini?
Chanda chema vishwa pete.
Chanda Chema.
Hebu tuimbie kidogo.
Hebu tuimbie Chanda Chema.
Tuimbie kidogo Chanda Chema.
Wanasikilizaga wakiwaga wawili.
Chanda chema vishwa pete. Basi penda nikupenda mimi nikuvishe mami. Ongera
Endelea, endelea dada,
Endelea, endelea tu
Ongera
endelea, endelea
dada.
ya punda mateke.
patamu.
Suni sije kakupenda ukanitupa ndani. Asitusema hadharani ila moyoni nitaumia. Zile raha za chumbani nikianza fikiria. Najua tasema mengi, tafadhali usisikize. Sio najua wapendi, lengo lao wakuumize.
Mashallah.
Kidude hicho, kidude kitu, jamani kitu.
Kitu, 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 kitu.
Hey!
Sidhani kama kuna kitu atakwambia labda nishawahi kumfanyia cha kumvunjia heshima, sijawahi.
Mama Dangote anapenda kula nini akija kwa mwanae?
Mama Dangote anapenda pweza na nimemletea pweza. Mama,
We! Kutoka Zanzibar akaletewa pweza mama.
Pweza
kuna pweza na ngisi na kamba nimekuletea.
na kamba, okay, ndo wanamletea mkiwa
Wanaenda hivyo. Leo ugali madale.
Leo ugali madale.
Leo ugali madale tukitoka hapa.
madale
Mama, kuna pweza, kuna ngisi na
Wapo pale.
mkisi na
nini? Na kamba
Kamba dagaa kamba.
kamba
dagaa mama. Mama unafikiri na imani unamsikia?
Naye aseme aletewe saa ngapi?
Na katika watu wote, na katika watu wote upande wa Diamond Platnumz, mtu ambaye huwa karibu na wewe sana, Uncle Shamte.
Kuna dagaa kamba.
Uncle Shamte ananipenda, ananisupport sana.
Na yeye ndo kapigania mpaka barua imefika Zanzibar.
Imefika. Anko ana hekima.
Ana hekima, ana hekima sana Uncle.
Nampenda sana Uncle Shamte kwa sababu
Jamani, mambo yote tulikuwa tunataka tarehe 14.
Tarehe 14. Kwa mfano swali la mwisho 14.
Tanzania tarehe 14 ndo utaachia mdomo wazi kama chewa.
La mwisho tu Dida, kwanza, mkiwa kwenye familia, mkiwa mmekwazana na mwezio, nani waga ndo anawakalisha sana vikao?
kusema za ukweli mimi si mtu ambaye napenda kuhadithia shida zangu kwa kila mtu. Niseme uongo mara haijai
Hey!
Wewe huyu shida, nikwambie kitu.
Boda boda. Wale boda boda.
Huyu boda boda, mtoto anajua kuipanda boda boda huyu.
Zuchu anakamwa anakuja taratibu.
Taratibu. Wewe huyu binti kwanza anajua bwana anataka nini, yani mpenzi wake anapenda nini, mpenzi wake hapendi kitu gani. Alafu pili, kama kaweza kuwatoa manguli mjini, kapangua kapangusa na kafika front page.
Kapangua.
Kwanza tarehe 14 tunavaa nguo gani?
Apalishe crown huyo.
Labda wewe kama marafiki zako, ndugu jamaa na ambao watataka kuja tarehe 14 pale ndani ya Mlimani City tunavaa nini yani?
kwa sababu mimi nina uhakika nitakuwa niko na nimpendaye.
Tunavaa nini?
Kwa hiyo nashauri
Jamani, mtaachia midomo utafikiri nani shushio la pantoni.
Shusha pantoni.
Mtauachia mdomo tarehe 14
na watu wengine pia waje na wapenzi wao. Mpenzi sio lazima kapo unayempenda, mama yako, mtoto wako, kwa sababu siku hiyo tumeiweka sio kwangu mimi tu, lakini tunataka kila mtu anayependwa aone kama anapendwa siku hiyo.
Make kapo siku hiyo.
Mahaba ndindindi.
Ndi.
Ndindindi.
Mimi ningependa
Njoo na
Tarehe
muingie kama vile
umpendaye.
14.
mlivyoingia pale kwenye harusi, ile video ambayo juzi imetembea sana jana, Imetembea sana wakati upo na Diamond Platnumz.
Ile
Ile kwa amevaa kwa amependeza ile.
ilipendeza sana.
Umependeza. Mimi ndio
Kanzu na nani
Sana.
wanapendezana hao wewe.
Sana
Hey.
Hiyo tarehe 14 Zuchu tunategemea tulikuwa tunatoa listi hapa ya wasanii rafiki zake Diamond ambao watakuwepo kama wageni waalikwa.
sana kwa kweli sana.
Wote watakuwepo.
Waalikwa wote.
Wote watakuwepo.
Kwanza tu niseme kama dada yangu Shilole labda hajapewa taarifa, sekta ya chakula ni ya kwake.
Ni kwake.
Tenda ya chakula ni yake.
Safi kabisa.
Safi sana.
Shilole popote pale ulipo.
Shishi.
Tenda ya chakula ni yake na
Ni yake. Hiyo tarehe 14 hiyo.
kwa hiyo we njoo na umpendaye, na dress code itakuwa ni love. Dress code ni nyekundu,
Nyekundu
We.
nyeupe na nyeusi.
Ehe, nyeusi.
Na nyeusi.
Kwa hiyo tuna rangi tatu, ukumbi tunataka upendeze kweli kweli.
Aha.
Rangi ni nyekundu, nyeupe
Nyeupe,
Na nyeusi.
na nyeusi.
nyeusi, ehe.
Siku hiyo kutakuwa kuna michezo tofauti tofauti. Wewe ushawahi kupigana mito na mpenzi wako? Mimi nishawahi.
Ushawahi.
Ah, wewe si ndo michezo yako, mito mito midoli.
Mito mito midoli.
Napenda. Kwa sababu ni mchezo ambao naupenda. Siku hiyo pia utakuwepo.
Mi labda na kinu, kumpiga na kinu tu.
Na mimi na mpenzi wangu ndio tutaanzisha hiyo challenge, tapigana mito alafu watu wengine Hapo hapo kutakuwa kuna games tofauti tofauti.
Hapo hapo kumbini.
Kwa kutakuwa kuna hizo pillow fights zinaitwa, wewe na mpenzi wako mnaenda pale mnapiga na mito, watakaoshinda watapata labda trip ya kwenda hata vacation. Kutakuwa kuna maswali ya hapa na pale, kutakuwa kuna labda wewe na wapendwa wako mnaingia sehemu mnapiga picha, mnapewa picha yenu hapo hapo.
Ehe.
Mnaelewa eh? Kutakuwa kuna vitu vingi sana. Kutakuwa kuna kapo bora, kapo iliyodumu kwa muda mrefu, mashindano hayo, lakini kutakuwa kuna washindi pia.
Hapo ndo kipengele.
Hivi ya kwangu mimi na miezi mingapi?
Sio, umenielewa? Kapo iliyodumu kwa muda mfupi
Wetu.
Hii Dida mpeni tuzo. Dida na Esma.
itakuwepo.
Hii Dida.
Na unashinda dadida, usikatae, unajua unashinda pesa.
Dida na Esma.
Hii tuzo ya kwako.
Na Esma tutakuwa wawili.
Wewe na Esma tuzo yenu hii.
Sio, umenielewa?
Kwani Esma hawajapishana sana hapo?
Miezi mitatu kwa mitatu.
Juma.
Mmefungana.
Juma umenirudia mimi sasa.
Wamefungana.
Wamefungana.
Jamani, na kupigana mito huko sio kupigana ngenge.
Kwa sio tena anataka kumtoa wigi
Ya kimalavidavi jamani, ya kimahaba ndindindi.
Mahaba ndindindi.
Maana wengine washazoea kuwapiga wake zao mitama na mangumi. Sasa hiyo mnaenda kupigana na mito mahaba.
ya kimahaba.
Inaitwa pillow fight.
Pillow fights zitakuwepo.
Pillow fight.
Kutakuwa kuna vigame vichache vichache vidogo vidogo.
Sasa Dida utapigana na nani mito?
Na Esma.
Lakini kwa sababu utakuwa ni usiku special, siku tutagusa engo zote za burudani. Kutakuwa kuna taarabu.
Okay. Ehe.
Binafsi mimi napenda taarabu. And by the way, mpenzi wangu anapenda nyimbo ya Marehemu Omari ile na ni Pepe.
Hapo sasa sisi tushaelewa.
DJ utaiandaa imfikie kokote aliko.
DJ alafu wewe nimeshapiga mstari basi imetosha.
Sasa kumbe
Unajua nini? Alafu mpenzi wake huyu siku tunasafiri
Ashawahi kuichagua hapa hapa.
ndio wimbo kwenye Costa.
alichagua kwenye nani?
Ndio.
Ni akanaimba.
Ndio wimbo wake pendwa kabisa wa taarabu.
Zuchu.
Hebu tuimbie kidogo.
Hongera.
Basi.
Muimbie kwanza huko kwa imfikie.
Hebu mwimbie.
Dallas, Texas sijui wapi huko. Hebu muimbie kwanza mfikie naye sasa hivi kama kwa kazi zake aache kidogo. Umbea umekuzidi mpaka wanachomoa vitu.
Umbea huu mpaka mic imechomoka.
Hebu muimbie saa hizi asikie.
Ukitaka uniweze, fanya wazi wakuone, maasiri wanyamaze, wasiseme wanong'one, penye wengi unipulize, baridi yako, baridi yako ione, mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine, raha ya ngoma tucheze, ndipo tamu tuione, nipepe kwa hisani, nilale huku nasema, na wewe uwe pembeni, pole pole ukihema, maana huwa wasioni mimi ninavyoipanda, ninavyoipanda milima, nishikize nitamani, hani wangu fanya ima, tamu ya chai sukari, wahenga walishanena.
Jamani, nakumbuka hii. Idris tulia. Jamani. Jamani. Nasisimkwa mimi jamani. Navyoipanda milima. Jamani.
Jamani,
Ana huyo bwana anaipenda hii
Mashallah.
anaipenda kweli. Hivi mpenzi wangu ataniimbia nini mimi
sana.
Jamani,
jamani? Si singeli. Kuchagua kwingi huko.
kumradhi wakati Zuchu anaimba kuna sauti iliingia.
Kuna sauti iliingia kumlazi watoto jamani.
Watoto ambao mmekimbia redio mkahisi labda ni katapila limeingia, hapana, ni sauti ya Dida.
Jamani ni sauti ya Dida, sio Zuchu.
Kumradhi.